Mababa zetu ukiona wamefanya hivi, sio tukio dogo hilo, ni tukio kubwa sana. Kwa hiyo lazima tusali, lazima tusali. Na kama namna nzuri ya kusali ndio hiyo ambayo ya kutokukata tamaa. Sisi siku hizi mtu anasali, mtihani huko kesho kutwa, anapiga hesabu siku 9 za nyuma, anaanza novena, alafu basi lazima hii inatosha. Kusali ni maisha. Mtindo wa kusali ni maisha. Tukitaka mafanikio mazuri ya kiroho na kimwili, kusali kunapaswa kuwa mtindo wetu wa maisha. Sio tusali kwa ajili ya tukio au tusali kwa ajili ya kupata kitu fulani, ila tusali bila kukoma. Je, sisi wenye imani tukisali kweli Mungu atatuacha? Hawezi. Mungu hawezi kutuacha. Ila shida kubwa tulionayo ni ya kusali kwa matukio. Na sisi ndio tunaathirika na hilo, kusali kwa matukio. Tunaposali kwa matukio, wakati mwingine hatuwezi kupata majibu yaliyo makamilifu. Yaani unasali kwa tukio. Unajua sala ni kitu cha pekee sana. Sala zetu zote tunazompelekea Mwenyezi Mungu hazianguki wala hazipotei. Isipokuwa wakati mwingine ni ukweli kuwa tutasali na tushindwe kufanikiwa kile ambacho tunakiomba. Sio kwamba Mungu ameidharau sala, ameitupa sala. Mungu ameichukua hiyo sala, anaifanyia kitu kingine, au amempatia mtu mwingine ambaye ana umuhimu mkubwa sana. Na ninyi ni mashahidi kuwa wakati mwingine hata tumekaa tu sisi hata hatusali, lakini tunapokea neema na baraka kubwa sana kutoka kwa Mungu. Ni kwa sababu wapo watu wengine wanasali na wenyewe kwa ajili ya shida zao, lakini Mungu anachukua ile anaona kuwa kwanza atujibie sisi. Kwani waalike kuwa tusali bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma. Na tusali mfululizo. Ukifanikiwa sali, ukishindwa kufanikiwa sali. Na mara zote ukiomba kitu kifanikiwe.